Muda, hongera sana kwa mchezo. Shika hapa mic hapa. Mambo vipi?
Poa tu.
Hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Taji lingine tena kwenye kabati. Umekuwa ni mchezo wa aina gani kupambana na JKU leo hii?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa ushindi na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu hakuna mchezaji aliyeumia na pia tunaendeleza confidence yetu.
Tuzo ya mchezaji bora wa mashindano kwako binafsi umeipokeaje Muda?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa kwenye ardhi ya nyumbani, nimefurahi sana. Hii ni zawadi tosha kwa marehemu babu yangu.
Yes. Okay. Muda, mmebakiwa na mashindano mawili sasa, CRDB Bank Federation Cup pamoja na Ligi Kuu. Inatoa chachu gani ubingwa huu ambao umeuchukua Muungano?
Ukiangalia timu haijatimia hii na pia tumepata mazoezi baadhi ya ambao walikuwepo kwenye kikosi cha mwanzo na walikuwa hawajakuwepo. Kwa hiyo tunaenda kuungana na wale, tunaenda kutetea mataji yetu.
Ile mechi ya nusu fainali mliocheza na Zimamoto, pressure ilikuwa kiasi gani kuelekea fainali? Kipi mlikuwa mnakiwaza?
Kusema ukweli pressure sidhani kama kulikuwa kuna pressure. Sidhani kama kulikuwa kuna pressure. Ni michezo tu. Unajua michezo hii kuna kushinda, kufungwa. Kwa hiyo pressure sio pressure.
Sawa, wananchi unaambia nini baada ya taji hili?
Tunawapenda sana. Watu waendelee kutusupport.
Shukrani sana Mudathir, kila la heri katika michezo iliyosalia.
Asante sana. Asante sana.
Shukrani sana, ni Mudathir ya Abbas tukiweza kuzungumza naye kwa wakati huu hapa. Naungana na golikipa wa JKU, lakini pia ni mchezaji ameibuka golikipa bora wa mashindano. Sogea mic hapa, mambo vipi?
Mambo poa.
Tuko vizuri. Hongera kwa mchezo mzuri wa mashindano, japo fainali haukushiriki.
Nashukuru Mungu. Asante sana.
Mashindano yalikuwaje kwa ujumla wake?
Mashindano yalikuwa magumu, magumu sana tena sana, lakini tunashukuru Mungu mpaka tulipofikia kufika mpaka fainali.
Ulipata majeraha kidogo katika mechi ya nusu fainali. Lilikuwa jeraha aina gani na hali yako inaendeleaje kwa wakati huu?
Kwa sasa hali yangu inaendelea salama, dokta amenishughulikia mpaka sasa, nashukuru Mungu.
Kupata tuzo ya golikipa bora wa michuano hii inakwenda kutoa taswira gani katika michezo mingine iliyosalia?
Kila mechi kwetu fainali, na michezo iliyosalia tunajitahidi chote na goalkeeper bora tena kwa mara nyingine.